Mtu anashindwa na majaribu. Wakati majaribu yanapokuja kwako, si kukuchosha, ila ni kukuimarisha. Haleluya.
Amina.
Ulipokuwa unataka upate mume, amen, yaliinuka majaribu.
Amina.
Wengine wakasema kama utaolewa na yule, sisi hatutakuja kwenye harusi yako, wala sendo hatutafanya, wala michango hatutatoa. Haleluya.
Amina.
Na wakati anasema haya maneno, ikainuka vita ya magonjwa, ukapigwa na ugonjwa sio wa nchi. Mungu nichukue tu. Hujatimiza kusudi, unamwomba Mungu akuchukue. Nimesemaje? Haujatimiza na unamwomba Hii ni nini?
Kusudi Mungu akuchukue.
Nipo kwa ajili ya kutimiza kusudi.
Amina.
Upo kwa ajili ya kutimiza nini? Kusudi. Usishindwe na vikwazo, majaribu, vitisho, usishinde navyo.
Amen. Amina.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Wangapi leo watafikia kwenye kusudi lao? Imagine siku ya leo niseme jambo, si ndio?
Amen.
Leo tunatoka mapema sana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nisikilize kwa makini, ni somo fupi sana, tutatoka mapema sana. Vuta picha, umesikia. Amina.
Amen.
Kwamba huyu, hiyo umesikia, sio umeona. Anayekuongoza mbele ana wanawake zaidi ya watano. Hii ni nini? Unasikia? Utaendelea na ibada? Utaendelea na ibada? Na umesikia, sio umeona, umesikia. Mwingine anatunga sababu kwamba mchungaji Tito nimemkuta kwenye pagala fulani amekumbatiana na binti fulani. Yaani unafika tu umekaribia malango yale kuingia ndani, unakuta hey, ndugu yangu nikupashe habari, haujajua wewe. Huyo unaenda kumsikiliza saa hizi. Amen. Nimemkuta jana amekumbatiana usiku wa saa 4. Wewe ulitoka wapi? Usiku wa saa 4 amekumbatiana na nani? Na kabinti. Sawa. Wewe ulitoka mpaka kuniona mimi saa 4 hiyo na nina mke wangu. Hivi saa 4 kweli? Mababy nimemwongopea nini, niko wapi? Nimesafiri. Jamani tunaelewa? Tuko kwenye kipengele cha nini? Majaribu. Si ndio? Anakuja mjaribu, anakujaribu kwa maneno hayo na unasikiliza, unaanguka. Basi sasa kama watumishi wenyewe ndio wako hivi, basi mimi siendelee tena na imani. Ndugu yangu, tunamwendea Yesu. Na kwenye lile lango kama ulipo, kwani kuna mtu ametoka mapacha hapo kwa mama yake? Niambie ni nani ambaye wako mapacha? Ili huu mfano nisiutolee. Ni wewe mko mapacha, lakini kila mmoja alitoka kwa wakati wake na majira yake na masaa yake. Hamjatoka wote hivi. Ah, no, no. Nakataa. Wenda wewe ni Kulwa. Doto. Ametoka Kulwa, wewe ukaendelea kumtukunya mama. Mama makumbi mateke. Masaa yanaendelea kusonga, yanaendelea kusonga. Baadaye ukaja ukatoka hivyo. Wewe ulitoka siku ya pili yako. Ah, kama nilikuwepo Jumatano basi. Anasema kama nilikuwepo. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kila mmoja ana wakati wake, na hata kwenye lile lango kila mmoja ataingia kwa saa, kwa majira, kwa wakati. Hatutaenda rundo hivi kama njia iliyopana wendao ni wengi, hapana. Kila mmoja taratibu. Unafika pale unasomewa hukumu. Ah, baba mimi nilihubiri Injili lakini vikwazo vilikuwa ni vingi sana. Anafungua pale TV. Anaonekana kweli alihubiri Injili lakini alikamata kabinti, akaenda nako guest, akaenda nako pale, akaenda nako kule, kingine kanakuja kanakuja kana mimba. Wewe ulihubiri Injili lakini hivi nini? Ah, bwana.